Sugu. Wanawake wanajinata, sauti zao ziko juu. Mwanamke ikifika muda kwamba sauti yake iko juu, wajiandae na adhabu katika mji au katika nyumba. Watu wa namna hiyo wajiandae na adhabu. Na sasa hivi tunaiona adhabu, tunashangaa, tunasema Shinyanga kumenyesha mvua ya mawe. Wanawake wale kutwa wako masokoni, wanawake wale wana mambo chungu mzima katika miji. Leo wanawake wameonekana wamefaulu kuwadhibiti wanaume, na hii ni sera ya makafiri. Lazima mwanamke awe juu. Akiweko juu mwanamke, msitarajie kuweko maendeleo. Tunasema fawahisha, hakuna maendeleo. Hii ni kauli ambayo inakubalika thabiti kabisa. Leo sisi tumebakiwa, hatujazidiwa misikitini tu ndo hatuongozwi na wanawake, lakini hao wanaongoza baadhi yao maimamu, wengine wanaongozwa na wake zao. Si ndo sasa anakuongozwa na mwanamke? Mwanamme bodi tu yuko huku mbele, lakini anaongozwa na mkewe imamu. Imamu anaongozwa na mkewe. Na anasema ninaogopa mke wangu nisije nikamkera. Miaka 20 unao naye, miaka 20 unaye, hakumtii Mwenyezi Mungu, wewe ndio unomtii yeye. Ala, kuna faida gani ya miaka 20 kuwa naye? Si bora ungekuwa huna mke tukakujua wewe kama msela miaka 20. Ukajitambua huko utakakokwenda utajijua mwenyewe, kaa kwenye migomba wapi? Miaka 20 uko kwenye taa ya mwanamke. La taati almakhluqi fi masiyati alkhalq, huwezi ukamtii kiumbe ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine, oh, Sheikh Nyundo bwana wewe achie bwana kina mama aburudike. Ala, kwani umekuja kuburudika hapa? Hapa amekuja kuburudika. Sisi wenyewe taabani nyanga nyanga, sisi wenyewe hatujitambui. Je, tukiwaachia na kina mama tutakwenda sema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanawake kwetu sisi ni kama manukato, wanawake kwetu sisi ni kama matunda, wanawake kwetu sisi ni kama mashamba. Je, tufanye nini? Lazima wanahitaji kutunzwa na watunzaji ndio sisi. Je, sisi tushaharibika, wengine tumeharibika kwa ajili ya wao. Je, tutakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Matamanio. Nikizungumza matamanio si ya kuingiliana baina mke na mume tu. Napozungumza matamanio hata ya kupenda dunia, mtu akawa anatamani kupenda dunia, mtu akawa anatamani mali, akawa yeye mipango yake iko kwenye mali, hayo ndo matamanio. Lakini mtu kama ataidhibiti imani yake vizuri, matamanio yake atakuwa anapenda mambo ya kheri. Subhanallah, atakuwa anapenda mambo ya kheri.